Leo kwenye Ajira Mkononi nataka nikufundishe kuhusiana na kulipa gharama. Kuna gharama za aina nyingi ambazo unatakiwa uzilipe ili kuweza kufanikiwa katika lile lengo lako. Unawezekanika lengo lako ni kujenga nyumba nzuri, inawezekanika lengo lako ni kumiliki usafiri mzuri, inawezekanika lengo lako ni kumiliki familia iliyokuwa bora, inawezekanika lengo lako ni kumiliki ofisi nzuri. Sasa leo nataka nikufundishe kuhusiana na kulipa gharama ili uweze kupata hivyo vitu. Maana wengi wanataka wapate vitu vizuri bila kulipa gharama. Gharama namba moja ni kulipa gharama ya pesa. Ni lazima ugharamie. Huwezi kupata nyumba nzuri bila kugharamia pesa. Huwezi kupata familia bora bila kugharamia pesa. Huwezi kupata usafiri mzuri bila kugharamia pesa. Ofisi nzuri pia na yenyewe inahitaji gharama ya pesa. Gharama ya pili ni uhai. Ni lazima ukubaliane na kujitoa uhai wako. Watu wengi waliofanikiwa mara nyingi waligharamia uhai wao. Uhai, yani ukubaliane hadi kufa, lakini uweze kupata kitu unachokitaka. Gharama ya tatu ni nguvu zako. Lazima ukubali kutumia nguvu nyingi ili uweze kufanikiwa kwenye kile kitu ambacho unachokihitaji. Hauwezi kufanikiwa kirahisi rahisi tu, umetulia, umekaa, una relax, maisha yanakwenda bila kutumia lishe, bila kutumia nguvu, halafu ufanikiwe. Hiyo sahau. Lakini gharama ya nne ni muda. Wengi waliofanikiwa wanafanya kazi masaa zaidi ya 16 kwa siku. Je, wewe unafanya kazi kwa masaa mangapi? Na unahitaji kufanikiwa, unahitaji kuwa na vitu vizuri, ni lazima ulipe gharama ya muda. Kulala sana, wengi tunafeli kwa sababu ya kulala sana, kupenda usingizi inatufelisha sana. Wengi tunatumia muda katika kupiga stori. Wengi tunatumia muda katika kufanya vitu ambavyo si vya msingi, havitupeleki katika mafanikio yetu. Kwa angalia sana, chunga sana muda wako, usije ukaupoteza, maana ndipo mafanikio yako yalipo. Lakini gharama ya tano ni maumivu. Ni lazima upitie kwenye gharama ya maumivu. Huwezi ukapata nyumba nzuri, usafiri mzuri, ofisi nzuri, familia nzuri bila kuumia, bila kuteseka. Ni lazima upitie katika gharama ya maumivu ya hali ya juu sana. Je, wewe unalipa gharama ya nini? Ya pesa, uhai, nguvu, muda au maumivu? Usisahau kusubscribe YouTube channel yangu ya Victor Mshindi Imetiki.